Mambo bururu, nafikiri nilikwambieni kama kawaida yangu, naitwa Moses Ambrose au mzee wa Simba ya Ulaya. Pasi milioni na kitu, kila mtu nafikiri anaona staili yangu lele.
Okay, hii sare nakumbuka uliipiga wakati Simba wanawasili airport na ukasema kwamba ina ishara kubwa sana. Pira ambao limepigwa leo, mimi nataka utie tu ubani. Kitu gani ambacho umekiona kwa Simba?
Kaka, nafikiri siku zile nilikwambieni, mliniuliza swali kwamba tutumie staili gani katika tutakapocheza na Waarabu. Nikakwambia ni Mwarabu staili tukacheza naye sisi tunaielewa. Pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, juisi ya maji ya betri. Nafikiri wenyewe wameona Mwarabu anakunywa maji ya betri, Mwarabu anakula pilau ya mawe. Kaka, hii hatari, siku zote nakwambieni hii hatari. Hii timu inawakilisha nchi. Serikali iache masiala, hii timu ipewe ulinzi. Hii timu ya Simba sasa hivi ipewe ulinzi. Leo alikuja Waarabu wa Tandale, nafikiri kila mtu kaona, baada ya dakika 88 wameingia mitini. Nachoambia aje mgeni wote wampokee. Kwa Mkapa hapa atoki mtu. Kaka, Simba sio kuku na Simba hanyatiwi. Kaka, hii Simba mimi nakwambia ni siku zote. Hili balaa kaka, huu moto nchibuyu. Wewe unajua kuna kijua kibuyu kikipigwa moto kinakuwaje? Kaka, hii hatari. Leo silali, kesho silali, kesho kutwa silali. Mungu mwenyewe ndio anajua.
Okay, performance ya Tadeo Lwanga tumeona amekitifua sana katikati pale. Luis Miquissone, nikikwambia umpe neno moja tu kwake, neno gani ambalo unaweza kumpa?
Mimi nachowaambia wachezaji wangu tuliokuwa nao, goli moja siku zote lile tusilizike nalo. Uwezo wa kupiga hata kama timu kama ile Ahly goli nyingi tunao, wachezaji tunao, tupige goli za kutosha. Wale leo walikuwa wanakula hata tano, nafikiri kila mtu kaona. Refa yule professional, unajua refa yule kachezesha finali 2019 yule Afrikoni. Penalty ngapi katunyima ba? Kipa kamdaka mkono nani Chris Mugalu B52. Kaka, nachokwambia mimi kwa Simba hii, kwa wachezaji tuliokuwa nao, waongeze kasi. Ulinzi kama vile staili yetu ile ile, Suma JKT New Plan B, atoboi mtu kaka. Ili kombe la Afrika sisi tunachukua kaka.
Wapige dongo na majirani, wapige dongo na majirani, wapige dongo majirani kwanza.
Okay. Mashabiki wengi mlikuwa uwanjani lakini mlikuwa mfuatilii matokeo ya kule.
Jirani shetani.
Nikwambie tu kwamba El Merreikh ameweza kufungwa na AS Vita. Ina maana sasa hivi Simba anaongoza kundi. Mchezo unaokuja mnaenda Sudani. Neno moja kwa El Merreikh.
Al Merrikh ajipange. Hii Simba inayokuja huko, hiyo Simba inayokuja huko, kila sehemu tunakokwenda sisi tunakwenda na staili tofauti tofauti. Benchi letu la ufundi limekamilika idara zote. El Merrikh kama wana uwezo uwanjani wasije watakuja kudhalilika. Habari nilizopata kama amepigwa kama goli 4. Wale vita ambao sisi wapiga kwao, nafikiri kocha siliona ile barakoa alivalia sikioni. Kaka, sisi tunakuja huko, tunakuja kamili kamili. Wajipange. Wasipokuwa makini huko watakula hata saba. Watakula hata saba, wajipange. Sisi tunachotaka target yetu ili kombe la Afrika kulichukua. Kombe sisi kaka ili tunachukua.
Okay. Walter Bwalya alikuwa anazungumza sana na watu wengi wakasema kwamba leo ataweza kurudisha yale machungu ambayo alifungwa na Simba wakati huko Nkana. Lakini tumeona Joash Onyango ameweza kumkaba mpaka ameweza kutoka. Kwa mziki huu ubingwa mara 4 unanukia?
Kaka, kuhusu swala la Bwalya, Ota Bwalya, nafikiri nilikwambia yule Onyango na Wawa. Onyango na Wawa, yule IGP na OCD, nafikiri nilikwambia wale ni wazee sugu. Kule vita tulivyocheza nao vita, ulimuona pale, uliona, si nilikwambia uliona meno ya Onyango pale, uliona meno yao. Leo ndo kabisa utafikiri kama ameweka plasta kwenye midomo yao. Kaka, wale ni wazee sugu. Yule Onyango yule umri tu, lakini yule hata Barcelona angecheza. Nakwambia Barcelona ana beki kama yule Onyango, lakini umri tu, lakini kama kuna uwezekano yule alikuwa anacheza kabisa hata Barcelona. Beki hatari. Wao hata
Okay, kwa moto huu ubingwa mara 4 vipi?
hapa kaka unauliza makofi tena za miaka ile polisi. Ubingwa kama kawaida. Simba kaka, nachokuambia target yetu sisi mechi za hapa tunacheza kwa staili ya hapa. Yaani goma la vivo kucheza kivivo wanavyosema Wazalamu. Kule tunapocheza na mafundi wenzetu ndio mpira unaonekana. Eli hali leo mpira waliopigiwa leo. Make wale unajua sisi wametuzidi vitu vingi yani. Lakini namshukuru sana Mo jinsi alivyoisaidia timu yetu imekaa katika mstari. Eli hali leo walikuwa wanapumulia sio kifaa gani yani. Kaka hatari. Na nafikiri hata ugonjwa wa corona dawa iko Simba Sports.
Nikushukuru sana mwanangu.
Pamoja.